Kusema kweli, upinzani ulianza toka enzi ya Mtume. Wengine walisema huyu ni mtume lakini mimi sintaki. Sasa hayo yaendelea mpaka sasa hivi tusemavyo, yaendelea. Rais Hussein ni kiongozi ambaye miaka 61, 60 iliyopita hajatokea mfano we. Mimi vyama vyote vya upinzani, mimi Msolopa, vyama vyote vya upinzani sina hata chama kimoja nilichosema na mimi nataka. Nilikuwa na asisi, niliasisi kama huru, nikaasisi Kafu, nikaasisi ACT. Na lengo kubwa kwa upande wangu mimi ni shida. Shida tu, nikiwa na imani kwamba tukipata uongozi mpya tutapata mabadiliko ya maendeleo. Sasa bahati nzuri mabadiliko tushayapata. Marehemu Maalim Seif alisema mkinipa madaraka Zanzibar itakuwa Singapore. Ishakuwa. Zanzibar ishakuwa Singapore hivi sasa. Lakini upinzani hauachi. Hapa nishasikia wenzangu wote wanaokuja, kila ajaye Dr. Hussein mitano tena. Haya, tupingane tu, lakini mwisho tutakubaliana kwamba Dr. Hussein mpaka afe. Tupinganeni, tupinganeni we, tupinganeni we. Me kila nikisema 20, nyenjoni mukipinga museme mitano. Hii ni hazina. Hii ni hazina. Tukija tukifanya bahati mbaya tukaikosa, mimi na wasiwasi kama dunia itakwisha tutaipata tena. Huyu jamaa sijui mimi nikisema sana nitakuja kufuru. Bora sijui nsemeje. Mkubwa waahidi mpaka yapitiliza, washika madaraka mchele, si tuna mchele wetu maalum na jina wetu wa mapembe, sijui jina hili lilitokea wapi. Zamani ilikuwa tuna Thailand, sasa tuna mapembe. Ulivyoingia madarakani kilo ya mapembe ilikuwa 2400. Baada ya miaka 4 utawala wako ni 1500. Sasa huu upinzani wa kwamba huyu mitano tena watoka wapi? Na kama nkatiba kisichobadilika ni safu. Baraza la Wawakilishi kaeni mubadilishe kwamba rais atachaguliwa kwa mujibu wa muda atakaoonekana afaa. Musije tuzingia ndwele. Saizi tuntulia, lakini ni upinzani. Yaweza kuwa kuna watu wafanye hivyo kusudi turudi huko tulikotoka 2400 kilo ya mchele. Ndio maana ya upinzani. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, pamoja na yote uliyoyafanya mazuri, nikiasifu sana, yatakuja chafuka.